Raila Amolo Odinga all the best as he goes to AU. Na baba akishaenda, na baba akishaenda.
Wale watu ambaye wanaleta mjadala ya bandia, ya ujinga na ya uongo ati hao wanataka kurithi baba, mimi natoa warning hapa nikiwa Homa Bay. That is an act of treason. Ukiongea juu ya kurithi baba utakuta utalimwa ndani ya hii town kama burukenge. Tumeelewana? Baba ndio atakuwa na sisi, awe Addis Ababa, awe hapa Kenya, awe Somalia, awe Sudan, sisi baba yetu ni mo. Kama unataka viti ndogo ndogo kama hii ya Gladys Wanga, yangu na nyingine, we tafuta tu, lakini ya baba kaa chonjo, tutakulima kama viazi.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Junet Mohamed kuweza kuonekana anaweza kumnyoshea maneno Babu Owino. Hii ni baada ya vijana Babu Owino kuweza kusema baba akishaenda ama baba wakati huu Raila Amolo Odinga, kumbuka ndio kiongozi ambaye anaongoza Azimio. Alionekana kuweza kusema Raila Amolo Odinga basi atapokuwa kwenye AU ambapo anapigania kiti cha AU, basi yeye ndiye atakuwa gombe zaidi wa upande wa hapa Azimio. Basi imeweza kutoa maumivu zaidi kwa Junet Mohamed kuweza kumtupia maneno Babu Owino kwa kumwambia hawezani na hawezi kuwa kiongozi. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa. Sikiza kwenye hii video.
Baba Raila Amolo Odinga all the best as he goes to AU. Na baba akishaenda, na baba akishaenda, na baba akishaenda, na baba akishaenda.
Wale watu ambaye wanaleta mjadala ya bandia, ya ujinga na ya uongo ati hao wanataka kurithi baba, mimi natoa warning hapa nikiwa Homa Bay. That is an act of treason. Ukiongea juu ya kurithi baba utakuta utalimwa ndani ya hii town kama burukenge. Tumeelewana? Baba ndio atakuwa na sisi, awe Addis Ababa, awe hapa Kenya, awe Somalia, awe Sudan, sisi baba yetu ni mo. Kama unataka viti ndogo ndogo kama hii ya Gladys Wanga, yangu na nyingine, we tafuta tu, lakini ya baba kaa chonjo, tutakulima kama viazi.
Ukikumbuka hivi juzi naye Kalonzo Musyoka ambaye anaonekana kuweza kuongoza ushukani haswa upande wa Azimio, basi pia naye ameonekana kuweza kujiona kama kingpin ama kuweza kujiona kama kiongozi, ambapo kumbuka Raila Amolo Odinga ndiye ambaye alikuwa kiongozi wa Azimio. Sasa hivi Babu Owino anaonekana kuweza kuongoza zaidi na zaidi hata kumuliko Kalonzo Musyoka ambaye wamekuwa kipindi kikubwa zaidi na zaidi na Raila Amolo Odinga. Imeweza kutokea baada ya watu kuweza kumshangilia na kuweza kusema Babu Owino basi anatosha mboga kuweza kuiongoza Azimio, huku wabunge wakionekana kupigana wenyewe kwa wenyewe, huku wakiweza kumkanusa Babu Owino na kuweza kumwambia hawezani na hatawahi kuwa kiongozi wa Azimio. Ni jambo la kustua zaidi na zaidi. Ukikumbuka Raila Amolo Odinga yeye ni upande wa AU anapigania. Ndio maneno ambayo Kalonzo Musyoka aliweza kuyasema.
Blinken amempigia Ruto simu akamwambia mambo ya kuchukua watu, kushika watu kiholela, ingawaji chini ya serikali ya Biden ambayo iko sasa hivi itakuwa mamlaka hadi tarehe 20 Januari. Biden atatoka kwa mamlaka, Trump atarudi kwa mamlaka. Wanamwambia hii tabia ya kushika Wakenya ovyo ovyo na kuwaweka korokoroni na wengine kuuawa kinyume ya sheria lazima ikome. Hawa ni watu wa nje, lakini sisi wenyewe wa Kenya tutasemaje? Wangapi wanasema hatutaki vijana wauawe tena? Wakiuawa, Ruto and his government will be held responsible. Wangapi wanakubaliana na maoni hayo? Wangapi wanasema tunataka tusikie polisi angalau wawili watatu wamekamatwa, wamepelekwa mbele ya mahakama kujibu utumiaji mbaya wa bunduki na risasi za Kenya. Kwa hivyo mambo hayo kabla yafanyike.
Ni jambo la kusitikiza zaidi na zaidi ambapo wanabunge ama wabunge wanaungana zaidi na zaidi kuweza kumtimua Rais Ruto ambaye inaonekana mwaka wa 2027 basi atapitia upinzani mkubwa zaidi na zaidi, huku wabunge haswa wa Azimio kuonekana kuweza kuungana japokuwa kuna tofauti zaidi ambazo zinaonekana. Basi inaonekana Rais Ruto ataweza kupitia upinzani mzito ambao wabunge wanajiandaa. Upande wa Mount Kenya pia umeweza kuona akina Ndindi Nyoro, Rigathi Gachagua ambaye aliweza kubanduliwa hivi majuzi pia ameonekana kuweza kuchukua mtindo ambao wengi wanasema au fununu za ndani zinaweza kusema basi Rigathi Gachagua basi naye ataweza kupigania uongozi 2027, ambapo wengi wameonekana haswa kuweza kuungana kuweza kumng'atua Rais Ruto. Imeweza kutokea hivi, kumbuka hivi juzi Rigathi Gachagua ni mtu ambaye aliweza kubanduliwa kutoka mamlakani na Kithure Kindiki basi akaweza kuapishwa kama mdogo wa Rais Ruto. Ni jambo la kushangaza zaidi na zaidi, huku wananchi wakiulizana, je, basi ni nani ataweza kuongoza nchi ambapo ama ni nani atakuwa mpinzani mkubwa haswa wa Rais Ruto ambapo mwaka wa 2027 ambapo kura zitakuwa zinapigwa upande wa Kenya. Kumbuka sasa ni wakati ambao siasa za Kenya zimenoga zaidi, hasa wabunge wakionekana kutokwa na machungu na uongozi wake Rais Ruto, ambapo wengi wameonekana kuweza kupinga zaidi na zaidi, haswa hata wananchi pia. Kumbuka hivi juzi kulikuwa na maandamano ya wana Gen Z ambapo waliungana haswa kuweza kumbandua Rais Ruto, ambapo maandamano yalifanyika na wengi kuweza kupoteza maisha yao, ikionekana wazi uongozi wa Rais Ruto basi umeweza kufika kikomo, ambapo wananchi na wabunge wanaonekana kutopendezwa na uongozi wake Rais Ruto wakiwa na Kithure Kindiki hivi juzi. Kumbuka ni watu ambao Kithure Kindiki ni mtu ambaye aliapishwa hivi juzi. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa upande ule.
Haya, haya, tosha. Ok wabi dhi nyime kok uling'. Hatutaendelea until you keep quiet.
Hello. Let us give Babu aongee.
Haya, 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 haya. Vijana ria, vijana ra, vijana team, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe, ma-Gen Z teargas, ma-Gen Z teargas. Asanteni sana. Nataka niambie serikali ya kwamba wale ma-Gen Z ambao waliuliwa wote, serikali walisema watawacompensate.
Basi nasi tuko gangari kukupatia kila yaliyotokea hapa kwenye Chosen Boy Usisahau kusubscribe, like, comment kwa
We want them.